Yes, bana, moja kwa moja kutoka Tegeta, Dar es Salaam, ikiwa ni siku ya Jumatano ya Agosti 13 ni mwezi wa 8 mwaka 2024. Karibu sana mtazamaji wa Niyako TV katika Sport Cheche ambapo tunakutana hapa kila siku za juma kuanzia majira yote ya juma kwa Jumatatu mpaka Ijumaa kujadili masuala mbalimbali ya kimichezo. And of course leo studioni kwetu tumetembelewa na moja kati ya mashabiki maarufu hapa nyumbani Tanzania. Hawa ni wanasema ni wazalendo kwenye Usimba na Uyanga pia wapo, lakini kwenye swala zima la kitaifa wapo bwana. Leo nipo na Kinyago Tabata, lakini pia nipo na Shetani la Yanga upande wangu wa kule. And of course muona wameweza kuvaa vitu ambavyo nasema kweli wanaitambulisha nchi ya Tanzania. Lakini yote kwa yote, believe on what you doing, amini kwa kile ambacho unakifanya. Bwana wazee, karibuni sana bwana.
Asante sana.
Tunashukuru tushafika Watanzania halisi.
Watanzania halisi.
Yeah.
Yes.
Tumefika Niyako TV hapa Tegeta.
Wazo.
Wazo hili tumefika hapa.
Sawa.
Mimi Kinyago Tabata maarufu mzee wa Ubaya Ubwela, lakini leo naweza kusema sio Kinyago Tabata, leo ni Kinyago wa Taifa Stars.
Taifa Stars.
Nimeambatana na ndugu yangu Shetani wa Yanga maarufu Shetani wa Yanga, lakini hapa ni atakuwa ni Shetani wa Taifa Stars.
Taifa Stars.
Kingine pia tunashukuru serikali yetu kutuletea amani, ulinzi, na pia unavyoiongelea serikali ni mimi na wewe na wewe pia, waandishi wa habari wote Tanzania wanaokuza Taifa Star ambao akiwemo na Niyako TV.
Ndio, ndio. Sawa.
Kila mwandishi wa habari Mungu ambariki, ampe maisha marefu, tuzidi kuisongesha Tanzania yetu mbele.
Yeah.
Tutaweza na tunaweza.
Na mnaweza.
Yeah.
Of course. Yes, bana, hapa tunakwenda kujadili ama nimewalika leo kwa sababu kuzungumzia swala zima la kitaifa, and of course Tanzania tunasema imeanza vizuri katika michuano hii ya CHAN kwa muunganiko wa nchi takriban tatu, Tanzania, Kenya na Uganda, na mpaka hivi sasa katika kundi lao wao ndio wanaongoza wakiwa na alama 9. Michezo yote tayari wamekwisha kumaliza na hawajapoteza hata mchezo hata mmoja, au sio?
Na.
Ya, kongole sana ziende kwa benchi la ufundi, lakini pia kongole sana ziende kwa wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Wao wako nafasi ya kwanza Tanzania wakiwa wameshinda michezo yote mitatu, hawajapoteza hata mchezo mmoja, huku goal difference ni 4, lakini pointi ni 9. Lakini nafasi ya pili ni Mauritania, wao wako nafasi ya pili wakiwa na michezo mitatu, wakiwa na alama zao 4. Burkina Faso nafasi ya tatu wakiwa na alama zao 3, lakini pia Madagascar wao wana alama 1, na wa mwisho ni Central Africa Republic ambaye ana alama 0. Na huyu ambaye tunakwenda kumjadili kwa sababu mechi ijayo Tanzania wanakwenda kucheza na Central Africa Republic. Kwanza tuanzie kwa Shetani la Yanga kule. Pengine sasa huu mwendelezo wa Tanzania katika mwendelezo wa kundi lao, kundi B, pengine utofauti unaona vipi katika michuano iliyomalizika lakini na michuano hii kwa mwaka huu?
Mimi ninachokiona ni kwamba Tanzania mwaka huu lazima tutoboe. Kwa kuwa kama mpaka sasa hivi tunaongoza na tumecheza mechi tatu, tumetoboa, yani tunaongoza kwamba ina maana kwamba CHAN Africa chini ligi za ndani Tanzania iko namba 1.
Mechi tatu.
Sio iko mnielewa kwamba Watanzania waelewe kwamba Tanzania ya zamani, ya Tanzania ile ya kipindi cha nyuma ya Idi Amin, kipindi kile cha Nyerere, sijui ndio hivyo.
Yeah. Yeah.
Sio Tanzania ya awamu ya sita.
Ndio, ndio.
Tanzania ya awamu ya sita imetengeneza klabu, klabu imetengeneza Taifa Star. Sasa vijana wa Taifa Star ambao ni wakina Mzize, wakina Shabalala, sasa hivi wamejipanga kuanzia kihela, watu wanakula, watu wanaenjoy, wana viongozi.
Yeah.
Sasa nataka niambie Afrika kwamba wajue kwamba Tanzania ushamba wa mpira ishauacha, sasa hivi inapiga boli. Itafikia hatua mpaka Mtanzania atakuwa anauzwa kuanzia Kongo mabilioni. Sisi tunachokifanya na tunataka kushukuru, tunamshukuru huyu aliyokalia kiti cha nchi. Huyu anataka kutuletea maendeleo ya kifutiboli. Huyu mtu ambao Mungu katuletea daktari wetu, mama ambaye anabaya, anaongoza vizuri. Tuzidi kumshukuru.
Makofi kwake.
Unaona Mheshimiwa Rais kuona ananunua goli sasa hivi milioni 10. Yaani yeye ana shida yake kubwa kwamba lazima Tanzania tutaleta nini kombe. Tutapoleta kombe lolote liwe la CHAN liwe la lolote pale, dunia itaanza kuiheshimu Tanzania kwamba hii Tanzania kumbe inaweza. Kwa hiyo serikali imewekeza kifedha, imewekeza kila kitu. Kwa hiyo sisi tunaambieni kwanza hawa ambao tunasikia tutacheza na Kenya hawa. Yaani unajua kwamba wakija wakakutana mguu wa Mzize, alafu kuna beki ya kushoto ya Tanzania Shabalala. Kuna Kapombe.
Sawa.
Oya, kitachokuja kuwakuta ni kwamba lazima tunatoboa, tunaingia na tunaenda tunachukua kombe la CHAN. Tuwapigeni makofi viongozi wetu wa serikali.
Kongole sana.
Yes, huyo ni Shetani la Yanga. Kwako Kinyago Tabata, mwendelezo mzuri wa Taifa Stars, michezo mitatu mmeshinda yote, mjapoteza hata mchezo hata mmoja na mnaongoza alama 9. Mnakwenda kucheza sasa na Central Africa Republic. Pengine sasa inakwenda ni mechi, inaenda kuwa ni mechi ya aina gani? Lakini kabla ya hapo pengine mwenendo wa kundi, pengine ulitarajia kundi kuwa kwa namna hii ama pengine ilikuwa namna gani?
Nashukuru sana kwa swali zuri. Naitwa Juma Yusuf Masasi maarufu Kinyago Tabata au Kinyago wa Simba, lakini hapa leo naongea kama Juma Yusuf Masasi maarufu Kinyago wa timu ya Taifa Stars. Sisi wanaharakati na ndugu yangu hapa Shetani wa Yanga ni wanaharakati wa hamasa wa timu yetu ya taifa. Toka michuano inaanza tumezunguka Mbagala kwenye uzinduzi, tumeenda Gongo la Mboto, tumeenda Tegeta, yani tumetembea viunga vyote hadi hapa tulifika hadi hapa Tegeta. Yote ni kuhamasisha Watanzania, ni kuhamasisha mashabiki wa timu yetu ya taifa. Tuipende timu yetu ya taifa. Kwanza tuipende nchi yetu Tanzania, tuzipende mali zetu za Tanzania. Tukisema mali zetu tunaanzia kuanzia vivutio vyetu, mbuga za wanyama, wanyama wenyewe.
Yes.
Tuipende timu yetu ya Taifa Stars. Ndio maana tumefanya harakati kona hadi kona kuhamasisha Watanzania, kwa sababu Watanzania siku zote wamebezi kwenye vilabu tu Simba na Yanga, lakini kwenye timu yao ya taifa huwa wanakuwa nyuma, lakini huwa wanakuwa nyuma kutokana na performance ya timu yetu ya taifa. Lakini kwa sasa hamasa ya uongozi wetu wa serikali toka wameanza, na sisi tukiwa sambamba sisi mashabiki wa timu yetu ya taifa, kwa kweli tumefanya hamasa ya kutosha na Watanzania wameitikia toka mechi ya kwanza, ya pili hadi ya tatu, na timu yetu wamecheza kweli kweli. Yaani wameona mashabiki wa Tanzania jinsi gani walivyokuwa na mahaba ya timu yao na serikali kwa ujumla, mkono walioweka pale kwenye hamasa, wao wenyewe wakaona moja kwa moja wajitume, na wamejituma kweli kweli. Kinyago Tabata, Kinyago wa Taifa Stars, na wapongeza wachezaji wetu, wamejituma hadi tumehakikisha tumechukua alama 9 hadi hivi sasa. Na hapa ninavyoongea hapa Kinyago wa Taifa Stars tuna mchezo wa mwisho ambao ni wa tarehe mathalan Jumamosi. Sijajua itakuwa tarehe ngapi Jumamosi. Mathalan tarehe 14, 15 kitu kama hicho.
Kitu kama hicho, yeah.
Ya Jumamosi Watanzania waende tena pale Benjamin Mkapa wakasupport timu yetu ya taifa. Naamini kama tuna alama 9 hadi hivi sasa sisi ndio top. Ina maana tukicheza na hiyo mechi ya mwisho twende tukajihakikishie tu kuwa na alama 12. Kwa hiyo tunaomba chonde chonde mashabiki wa timu yetu ya taifa, twendeni kwa wingi kama tunavyokuwa tumeuzia katika hizi game tatu, twende kwa wingi, na wachezaji tunaomba mkapambane, muonyeshe kabisa kama nyinyi mmetumwa kazi kweli kweli na Watanzania. Kwa hiyo mkacheze vizuri, mkashinde hata magoli mawili matatu hata moja, ili mradi tuvune alama zote 12.
Yes.
Huko tunakoenda sasa ni mipango mikakati mingine ambayo tunaenda kuanza. Kuna watu wameanza kuongea maneno mengi mengi kwamba Tanzania walipewa kundi jepesi.
Kundi jepesi.
Hakuna kundi jepesi, niwaambie. Kila taifa ambalo limekuja kucheza na timu yetu ya taifa ni nchi nzima. Ina maana nchi nzima inakosa kuwa na wachezaji wazuri.
Ni nchi nzima.
Ina maana tuheshimu wachezaji wetu kwa kiwango ambacho wameonyesha kwenye michuano hii.
Yeah.
Kwa hiyo Kinyago wa Taifa Stars na Shetani wa Yanga, tunaomba dua nyingi kwa mashabiki wenzetu waweze kuacha shughuli zao hiyo siku ya mchezo Jumamosi saa 2 usiku waende wakaisupport timu yao, na pia tuwaombe wachezaji wakajitume kama wanavyojituma au kama walivyojituma katika hizo game zote tatu. Tumechukua alama 9, twende tukachukua na hizi 12 kusudi tufunge midomo ya Wakenya, sababu Wakenya yani hapa katikati wameongea sana, wanataka Tanzania, wanataka hawezi kutupata kutokana na sisi tumetoka.
Wanaongea sana. Lakini walimtoa Morocco bwana.
Wamemtoa Morocco, sio Tanzania kaka. Yaani wamemtoa Morocco, sio Tanzania.
Yeah.
Sisi tuko nafasi ya kwanza hadi sasa. Hatuwezi kukutana naye. Ila tungekuwa tuko nafasi ya pili tungekutana na Kenya. Lakini sasa kwa sababu tuko nafasi ya kwanza, tunaomba dua hata sisi leo usiku na mchana.
Yeah.
Tunaomba dua.
Atopate mkanda.
Mkenya ajichanganye. Atakufa za kutosha. Yaani anatuchukulia poa. Tanzania ya sasa sio ile ya awali. Sasa hizi tumejiandaa, timu zimejipanga, mashabiki tumejipanga, tuna vibe. Tuna vibe la kutosha. Kwa hiyo niwaombe wachezaji wakajitume, niombe mashabiki wa timu ya taifa waje kwa wingi tusupport timu yetu. Tunaamini hakuna ambacho kinashindikana kwa timu yetu ya taifa. Tutashinda mchezo wa Jumamosi na tutachukua alama zetu tatu zote na magoli ya kutosha, na pesa za mama tunazitaka, wachezaji watazichukua pesa za mama pasipo na shida yoyote. Kwa hiyo baada ya hapo tutaangalia round inayofuata tutakutana na nani na tutaweza kucheza vizuri pasipo na shaka.
Yeah.
Mimi Kinyago wa Taifa Stars naamini tunaweza kufika mbali zaidi kwenye timu yetu ya taifa.
Tuache kuwabeza wachezaji wetu kwa sababu ndio wachezaji wetu, tuache kuwabeza.
Sawa. Sawa. Kwa kukumalizia, pengine Taifa Stars unaiona wapi katika michuano ya CHAN kwa sababu tayari imetanguliza mguu mmoja katika hatua robo finali?
Binafsi nisiwe mnafiki, uwezo wa kuchukua ubingwa ni asilimia katika 100 ni 50% au 35% hadi 40% kutokana na wakubwa ambao wapo, lakini si haba hata tukifika tukacheza hata nusu finali si haba, tusogee kidogo, lakini tusiwatie pressure wachezaji wetu kwamba tunataka ubingwa.
Mm. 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 Sawa. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Hii ni uongo. Tukiangalia performance ya vilabu vingine kama Mamelodi Sundowns, no, Bafana Bafana anaitwa nini?
Sawa. Mm.
Mamelodi wanatumia jina gani kule? Timu ya Mamelodi.
Bafana, Mamelodi, Afrika Kusini.
Mamelodi Sundowns, yani Afrika Kusini wako vizuri sana.
Yeah.
Tukiangalia Senegal kama hivyo wako vizuri, wengi wako vizuri.
Mm.
Kwa hiyo kikubwa tuombe dua wachezaji wetu wapambane, sio hapa tu kwenye raundi ya kwanza, hata huko raundi zinazofuata wakajitoe kimasomaso kama walivyojitoa.
Sawa. Mm. Mm. Yeah. Yeah. Sawa.
Naamini kabisa na sisi tuko nyuma yao wa Tanzania na tutawasupport kwa asilimia kubwa mpaka tutakapofika.
Mm. Yeah.
Naamini kabisa tutafika sehemu nzuri.
Yeah. Sawa.
Wapambane, waendelee kuchukua hizi pesa za mama ambazo zipo kwa niaba ya kuweka chachu ya timu yetu ya taifa.
Mm. Mm. Bwana nawashukuru sana bwana.
Asante sana.
Eh.
Tunashukuru pia kwa kufika hapa.
Mm.
Niyako TV
TV.
Mm.
ni TV ya Tanzania, watu waendelee kuifuatilia kutoka hapa Tegeta, Wazo Hill.
Okay. Mm. Yeah.
Mimi nataka nitoe ahadi.
Natoa ahadi, toa ahadi.
Natoa ahadi.
Ehe.
Mimi natoa ahadi kwa serikali yenyewe. Yaani serikali yenyewe.
Eh.
Tanzania isipoleta kombe la CHAN, Taifa Star isipoleta kombe la CHAN, naweka ahadi kwa serikali yenyewe.
Eh. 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 Ehe. Eh.
Naomba serikali yenyewe nikamate yenyewe, ichukue panga serikali.
Eh.
Elinoe serikali yenyewe.
Eh. Sawa.
Serikali yenyewe
Elinoe, alafu hiyo serikali elikate kichwa.
Eh. Eh.
Elikate kichwa, alafu hicho kichwa serikali ikipige kona.
Eh.
Na nilikuwa naomba raia wasiingilie hilo swala.
Eh. Eh.
Nyamonge support no nidhamini mimi na Mandonga kazi Nyamonge. Na wao wasiingilie kama Taifa Star haitaleta kombe la CHAN.
Sawa. Yeah.
Na hii hadi serikali haitekeleze kwangu mimi.
Mm. Mm.
Tunaleta kombe la CHAN.
Sawa.
lazima kombe lije.
Lazima lije.
Yes, bana, hao walikuwa ni mashabiki wa Taifa Stars wazalendo, naweza tukasema hivyo ni Kinyago Tabata, lakini pia nilikuwa na Shetani Langa. Tumeweza kugusia kidogo kuelekea mchezo huo wa ambao ni wa mwisho ambao unatarajiwa kuchezeka siku ya Jumamosi tarehe 16. Ni mchezo wa mwisho katika kundi D ambapo Taifa Stars wanakwenda kutimiza michezo yao minne na tayari wamesema kwamba wameweza kutanguliza mguu mmoja katika hatua ya robo finali ya michuano hiyo ya Africa Cup of Nations, muunganiko wa nchi tatu Tanzania, Kenya na Uganda. And of course kongole sana zene kwa performance ambayo huwa wanaonyesha kila siku. Tukasema lakini pia Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars, Mungu ibariki Afrika, lakini pia yote kwa yote Mungu ibariki Tanzania iweze kufika mbali na hata pia kuleta kombe hilo la CHAN kwa mara ya kwanza hapa nyumbani Tanzania. Hii ni Niyako TV, ilikuwa ni Sport Cheche, nilikuwa na Kinyago Tabata na Shetani Langa katika kuzungumza swala zima la michezo hii ya Taifa Stars. Mimi naitwa Official Muta Msemaji. Hadi wakati mwingine ni follow kule Instagram, natumia kwa jina moja la Official Muta Msemaji. Pia utufollow kule Instagram pamoja na TikTok kwa jina moja la Niyako TV. Walafu wa minkum.